Asante sana Mheshimiwa Rais, wageni wote waliofika hapa. Mwanzo nichukue nafasi hii kuwakaribisheni hapa Nyeri. Watu wa kutoka Nyeri, tupige nduru za kukaribisha wageni. Asante sana. Your Excellency, ningetaka kusema hivi, hawa vijana walio mahali hapa ni wale ambao systems za Kenya zilikuwa zimewaangusha kidogo, kwa sababu wangetakikana wasome sana, waende university na pengine watoke katika jamii fulani. Lakini mpango huu wa Nyota umekuja kuwasaidia, na ningetaka niseme hivi hadharani, like you have said, Zakaria 4:10, let us not ignore the humble beginnings. Nilikuwa nafanya calculation zangu, Your Excellency, katika 50,000 Kenya shillings unaweza nunua car washing machine, unaweza nunua welding machine, unaweza fungua kiosk ya soda, unaweza fanya vitu vingi. Na sisi kama serikali ya county tulikuwa tumeanza mpango kama huo na vijana wachache tukishirikiana na Coca-Cola ambao tuliita kujiajiri program, na tumeona wale vijana wameendelea. Leo tu uniruhusu niombe hawa vijana wote, zile pesa ambazo umezipata siku ya leo, put it to good use. Hizo pesa ziwe ni mwanzo, foundation yako ya kujijenga. Na kama county, sisi kitu cha kwanza tutafanya, once you identify mahali unataka kufanyia kazi, tutakusupport hapo utakapokuwa. That is number one. We'll give you space ya kufanyia biashara. Number two, sisi kama county government tutakupatia waiver ya license ya mwaka mzima. Ndio sasa ukiingia ni kufanya nini? Kusonga ni kuso, kusonga ni kuso. Na ikifika next year ukiona biashara haijakuwa vizuri, tuje tuongee, tunaweza ongeza mwaka ingine moja. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Badilisha, gavana wetu wa kutoka Nyandarua.
Haya, wananyota hoi! Nyandarua mpo? Nyeri mpo? Kirinyaga mpo? Murang'a mpo? Kwa niaba ya watu ya Nyandarua nataka kushukuru sababu ya hii program. Mimi ninajua kuna mti fulani unaitwa oak tree. Ile mbegu yake huwa ni kidogo sana, lakini inapoingia kwa mchanga inatoa mti mkubwa sana. Kwa hivyo hizi fedha zikiingia vizuri kwa mchanga mzuri, mimi ninajua.
Ngoja. Ngoja kidogo mheshimiwa, one minute. Kuna kazi hapa nataka nifanye. Meanwhile, nataka hawa wangwana wakiongea mambo inafanyika.